Mama anayenyonyesha anaishi kwa ajili yake, lakini pia anaishi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya anakifanya kwa ajili yake na kwa ajili ya mtoto. Kuna mambo mengi ya kuzingatia ambayo ni ya muhimu katika kusaidia yeye kuweza kuwa na afya timamu, kuweza kuwa na maziwa mengi, maziwa mazuri kwa ajili ya mtoto, lakini cha muhimu zaidi ni kuweza kupata maziwa mazuri zaidi kwa mtoto ambaye ananyonya hayo maziwa. Kwa hivyo leo tutajadiliana na mambo manne ya msingi kabisa ambayo mama anayenyonyesha ni lazima ayazingatie. Jambo la kwanza ni kunywa maji mengi. Mtakubaliana na mimi kwamba wanawake wengi wanaonyonyesha wanakuwa dehydrated, yani wanapungukiwa na maji kwa sababu watoto wananyonya sana na maji yanapungukia. Kwa hiyo kwa mama anayenyonyesha ni vizuri akanywa maji mengi zaidi, lita 1.5 mpaka lita 2 au zaidi kulingana na mahitaji. Kwa hiyo maji mengi yanasaidia manake flow ya maziwa inaendelea kuwepo, lakini pia anakuwa anabaki na nguvu yake na maji ya kutosha, tofauti na kile ambacho kinatoka kwa sababu ya kunyonyesha. Kula vyenye protini kwa wingi. Protini husaidia kujenga mwili, na kama zinasaidia kujenga mwili, manake anajenga mwili wake kwa sababu ametoka kwenye kubeba mimba na ananyonyesha, lakini pia anajenga mwili wa mtoto mdogo. Kwa hiyo ni lazima ale vyakula vyenye protini kwa wingi. Vyakula vyenye protini tunazungumzia hapa vyakula kama nyama, mayai, maharage na vyakula vingine vya jamii ya kunde. Kwa hiyo kula vyakula vingi vya protini ili uweze kujenga zaidi mwili na kuweza kumsaidia mtoto kuweza kupata protini kwa wingi, ambayo pia itamsaidia kujenga mwili na ni ya muhimu kwa sababu yupo katika hatua za ukuaji na hatua ya muhimu sana katika muda huo. Jambo jingine ni vyakula vyenye madini ya calcium kwa wingi. Tunasema calcium ni muhimu sana katika kujenga mifupa. Ili uwe na mifupa imara, uwe mtu chuma, uwe mtu kweli, lazima uwe na mifupa imara. Kwa hiyo na mifupa imara inajengwa na calcium. Ni muhimu madini haya mama akaweza kuyapata, ni kwa sababu mtoto anahitaji madini haya kwa ajili ya kuweza kukuza mifupa yake, lakini pia mama anakuwa na uhitaji wa madini haya kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuweza kuwa imara zaidi na kuweza kuwa mwenye afya timamu. Calcium inapatikana kwa wingi kwenye maziwa, soy milk, na kukazia tu ni madini ya muhimu sana kwa mama anayenyonyesha kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya mtoto mdogo. Vyakula vingine vya kuzingatia kabisa kwa mama anayenyonyesha ni madini ya chuma. Mama anayenyonyesha lazima ale vyakula kwa wingi vyenye madini ya chuma. Hapa tunazungumzia nyama, tunazungumzia mboga za majani. Kwa hiyo haya ndio mambo manne ya kuzingatia zaidi kwa mama anayenyonyesha: kunywa maji kwa wingi, kula vyakula vyenye protini, vyakula vyenye calcium kwa wingi, vyakula vya madini ya chuma kwa wingi. Kwa mama anayenyonyesha, hakikisha haunywi pombe, haunywi kafeini, kwa sababu hivi vitu viwili hupenyeza mpaka kwenye maziwa ya mtoto. Kwa hiyo maana yake vinaweza kumwathiri mtoto kwa namna moja ama nyingine.